The Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
It's a privilege to be alive,
Ni bahati kuwa hai leo
and it's a privilege to be here.
na ni bahati kuwepo hapa.
Throughout this week, we have had lessons
Wiki nzima hii tumekuwa na masomo
about the 7 P's of City Evangelism.
tukiangalia vipaumbele 7 vya uinjilisti katika miji mikubwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's make a little census.
Tuangalie kidogo idadi zetu.
How many managed to attend day one?
Wangapi waliweza kufika siku ile ya kwanza?
If you attended day one, please wave.
Waliofika siku ya kwanza, hebu punga mkono.
Okay, day two,
Siku ya pili,
day three,
siku ya tatu,
day four, day five,
siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita na leo.
day six, and today. If you attended today, please. Hallelujah. I can see some are here, but they are not, they did not attend.
Naona wengine wako hapa lakini hawakuhudhuria.
But I don't know. Maybe someone can be somewhere physically,
Sijui, yawezekana mtu anaweza kuwa mahali fulani kimwili,
but mindfully somewhere else.
lakini kiakili yuko kwingine kabisa.
And of course, that's one of the wonders of human beings.
Hii ni moja ya maajabu ya mwanadamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's why we can laugh while in the funeral.
Na ndio maana wakati mwingine tunacheka wakati tuko msibani.
That we are in the funeral, others are crying, but some are laughing.
Tuko msibani, wengine walia, wengine wacheka.
And that's the wonders of human beings.
Hii ni maajabu ya mwanadamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, I did not want to bring this story,
Sikutaka kuleta kisa hiki,
but I feel like saying it.
lakini nina tiwa shime kukisema.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That there was a preacher who someday
Alikuwepo mhubiri huko nyuma,
who was in USA,
alikuwa kule Marekani.
and he volunteered to go with his family to preach in a strange land.
Yeye na familia yake waliuiwa kwenda kuhubiri katika nchi ya ugeni.
Now, you know, evangelism goes with tactics.
Na unajua uinjilisti unakwenda kwa mbinu.
So they said, how am I going to attract the attention of my listeners?
Nitaweza kuvutaje usikivu wa watu wangu?
So he took a lot of soft drinks,
Kwa hiyo akachukua vinywaji baridi vingi
and he went to preach in this strange country.
na akaenda kuhubiri katika nchi ya ugeni.
Now he met a tribal people,
Na akakutana na watu wa makabila ya kule,
and so he invited them into his crusades.
na hivi akawakaribisha katika mikutano yake.
And when they attended,
Na walipohudhuria
when they had seated, the drinks were supplied for every one of them.
na walipokuwa wamekaa, vinywaji vikatawanywa kwa kila mmoja.
And when they tested,
Na walipovijaribu,
everyone in the congregation vomited,
kila mmoja kwenye mkutano akatapika,
because they were not used into those industrial processed drinks.
kwa kuwa walikuwa hawakuzoea vinywaji vya viwandani.
So the evangelistic meeting failed.
Kwa hiyo mbinu hii ya mhubiri ikashindwa.
And the people were like to kill up these preachers
Na watu sasa walinyanyuka kama wanataka kumuua huyu mhubiri,
because he has brought poison to them.
kwa sababu amewaletea sumu.
So they went back to USA and gave the evangelistic report.
Na hivi wakarejea kule Marekani na wakatoa taarifa yao ya uinjilisti.
And they said, there is nothing we can do about these people to tell them about Jesus.
Sisi hatuna chochote cha kuambia hawa watu kuhusiana na Yesu.
But then another person
Lakini mtu mwingine
researched what is the true need of these people.
alifanya utafiti kujua mahitaji hasa ya watu hawa.
And he discovered that these tribal people,
Akagundua kwamba watu hawa
They did not have clothes.
kwamba hawakuwa na mavazi.
Yeah, now I'm happy because some of you know where I'm getting.
Ninafurahi kwa sababu baadhi mnajua wapi naelekea.
So he collected the clothes from the households of the believers,
Hivyo akatembelea nyumba za Wakristo akikusanya mavazi,
and he collected a lot of them.
na akakusanya mavazi mengi.
So he went into these tribal people.
Akaenda sasa kwa hawa watu nchi ya ugeni,
And then he called them, "Come, I want to tell you about Jesus."
na akawaita, njooni, ninataka kuwaeleza habari za Yesu.
And all of them gathers with their family naked,
Na hawa watu wakaja na familia zao wakiwa uchi, na hakuna mtu anayejali.
and nobody cares, because that's how they are.
Na hivi ndivyo walivyo.
So on the first day,
Siku ya kwanza
the preacher gave them pants,
huyu ndugu akawapatia vyupi
every one of them, and they were happy.
kila mmoja, na walifurahi,
And he preached them.
na akawahubiri.
And then they loved this Jesus.
Watu hao wakamfurahia sana Yesu.
They loved this type of Jesus.
Walipenda sana Yesu wa namna hii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then the second day they came more than those who appeared the first day.
Siku ya pili wakaja wengi zaidi ya waliohudhuria siku ya kwanza.
And on this day, he gave them trousers, every one of them.
Katika siku hii wote sasa wakapewa suruali
Trousers and skirts.
na sketi.
And then the third day, he gave them shirts, all who appeared.
Na siku ya tatu wote wakapata mashati na blouse.
And the fifth day,
Na siku ile ya tano
and he went doing a piece of clothes, a piece of clothes.
alikwenda akigawa vipande vya nguo hivi na vile.
And I wish if we could have been there on the Sabbath day.
Ningetamani ungekuwepo siku ya Sabato pale.
And that you see these tribal people who have gathered there.
Na unaona hawa wanaita Bushmen wamekusanyika hapo,
Because the one who appeared only the first day
kwa sababu yeye aliyehudhuria siku ile ya kwanza tu,
is having only a pant
yeye ana chupi tu,
and no other clothes.
hana nguo zingine.
He that appeared the day when the preacher gave them shirts,
Yule ambaye alihudhuria siku ile walipopewa mashati,
they have only shirt and no other part of the clothes.
yeye alikuwa na shati tu na hana kitu kingine.
Imagine someone with socks
Mwingine alikuwa na socks
and a necktie alone
na akiwa na ile necktie peke yake, na yeye sasa amekuja kwenye Sabato hii.
and has appeared on this day. Please look to your neighbor.
Hebu muangalie jirani yako,
Ask your neighbor just silently.
hebu muulize jirani yako kwa utulivu.
If the preacher of this week was to give us clothes,
Hivi kama mhubiri wa siku hii, wiki hii angekuwa anatupatia mavazi, wewe ungekuwa umevaaje?
what clothes were you given? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just look at your neighbor and ask him or her.
Hebu muangalie jirani yako, hebu muulize.
Because if he attended a certain day,
Kwa kuwa wewe kama ulihudhuria siku fulani,
maybe he or she is seated there with only a belt.
yeye labda amekuja tu na mkanda.
I implore you, brothers and sisters, by the mercy of our loving God,
Ninawasihi ndugu zangu na dada, kwa huruma zake Mungu,
that whenever we have this type of meetings,
sisi tunapokuwa na mikutano ya namna hii, hebu jaribu kuhudhuria.
please try to attend. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But let me assure you that today,
Hebu niwahakikishie kwamba leo,
at least today,
angalau leo,
take shoes.
chukua kiatu.
Take shoes and go with them if you did not come any day of the week.
Leo chukua kiatu uende nacho kama hukuwa umekuja katikati ya wiki.
How many have shoes only?
Wangapi wanasema leo tutapata kiatu angalau?
How many have shoes only? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So on day one, on our 7 P's for City Evangelism,
Siku ya kwanza katika vipaumbele saba vya uinjilisti mijini,
we talked about a prayer.
tuliozungumza habari ya kuomba,
That we should pray and ask God
kwamba tuombe na kumuuliza Bwana
to rise us up
Kutunyanyua juu
so that we can go and preach to our cities.
kwamba tuweze kwenda na kuhubiri katika miji mikubwa.
People are dying in sin
Watu wanakufa katika dhambi
because of the business of the days in the city.
kwa sababu ya shughuli nyingi mijini,
But God has blessed us in these cities.
kwamba Bwana ametuweka sisi mijini.
And we even talked that some of us are the only Bible
Sisi tukagundua kwamba yawezekana ndiyo Biblia pekee
that someone will read in your city.
ambayo mtu ataisoma mjini aliko.
So let's conduct ourselves truly as Christians,
Sasa sisi tunapaswa kujiendesha kabisa kama Wakristo.
because we are placed there as God's strategy to reach these people.
Sisi tumewekwa pale kama mbinu ya Bwana kuwafikia watu hao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's pray for the Lord to rise us up.
Hebu tuombe kwa Bwana kutunyanyua mioyo yetu juu,
Because the city, when God looked in the cities,
kwa sababu Bwana anapoangalia mijini
He see that the harvests are plentiful,
anaona mavuno ni mengi,
but few are the laborers.
lakini wavuni ni wachache.
And then God took you out of from outside the city
Na kwamba Bwana anakuchukua wewe kutoka nje ya mji,
and He placed you in that city
na alikutoa nje akakuleta huku mjini
as an answer to someone's prayer
kama jibu kwa maombi ya mtu fulani,
that God raise laborers in this city.
kwamba Bwana nyanyua watendakazi katika mji huu.
And God blessed you and placed you there in that city.
Na bahati nzuri Bwana akakupandikiza wewe pale.
And on day 2, we learned about a priority,
Katika siku ya pili tulisoma habari ya vipaumbele,
that mission should be first.
kwamba utume unapaswa kuwa kwanza,
That if you have 5 goals you want to accomplish before the year end,
kwamba kama unayo malengo matano unayotaka kuyakamilisha kabla mwaka hujaisha,
please write number 1 to be mission.
kwamba andika lile kipaumbele cha kwanza kwa utume.
And we discovered that if we do God's work,
Na tukagundua kwamba kama tukifanya kazi ya Bwana, yeye atafanya kazi zetu.
He will do our work. And we discovered vividly
Na tukagundua pia kwa hakika
that sometimes our to-do lists are not accomplished
kwamba wakati mwingine ile orodha ya mipango yetu haikamiliki,
because we do not have any mission-oriented plan.
kwamba sisi hatuna mipango iliyoweka wazo la utume,
That we don't care about other people who are perishing in sins,
kwamba hatujali watu wengine wanaopotea dhambini,
while we have the word of truth to tell them.
wakati tunalo neno la ukweli kuwaeleza
How long is that person going to live?
ni kwa muda gani huyo mtu atakwenda kuishi,
When is the probation going to close?
ni wakati gani mlango wa rehema utakapofungwa,
That now is the time.
kwamba huu ndio wakati.
That even if you have your yearly plans,
Hata kama wewe unao mpango wako wa mwaka,
plan that God's mission should be first.
panga kwamba utume wa Bwana uwe wa kwanza.
And God has never started anything and failed.
Na Mungu hajaanza kitu chochote na akashindwa.
Your plans will not fail,
Mipango yako haitashindwa.
because He will never fail His plan.
Yeye hawezi kuiangusha mipango yake.
And also we discussed
Na pia tukajifunza,
about the third P, which is plan.
tuliangalia kipaumbele cha tatu kwamba ni kupanga,
That to plan is to prepare.
kwamba kupanga ni kuandaa,
And our preparation involves fasting and praying.
kwamba maandalizi yetu yanajumuisha kufunga na kuomba.
But we also talked about passion.
Lakini tukajifunza habari ya shauku,
That loving God is loving man.
kwamba kumpenda Mungu ni kuwapenda wanadamu.
And we recited a poem about someone
Na tukaangalia ushairi kuhusiana na mtu.
who saw the angel of the Lord writing names in the book of gold
Yeye aliona malaika wa Bwana akiandika katika kitabu cha dhahabu.
and asked, is my name one of the names in your list?
Akamuuliza malaika, hivi naomba kujua jina langu ni moja kati ya majina yaliyoko kwenye kitabu?
And he was told, no, your name is not in the list of those who love the Lord.
Akasema kwamba jina lako haliko kwenye orodha.
Then he asked the angel, then write me as one who loves his fellow man.
Na ndipo akamwomba malaika, basi niandike mimi kama mtu ambaye ninawapenda ndugu zangu.
And on the next day, when the Angel come,
Lakini siku ya pili malaika alipokuja,
behold, the name of this man led all the rest of the names.
jina la huyu mtu lilikuwa la kwanza kwenye orodha.
Because the true definition of love of God
Kwa sababu tafsiri sahihi ya upendo wa Mungu
is indicated when we love our fellow men.
hii inathibitika tunapowapenda ndugu zetu.
And if you truly love them,
Na kama kweli unawapenda,
you will minister for their salvation.
utafanya utume kwa ajili ya wokovu wao.
But also on day 5,
Lakini siku ya tano
we had this lesson that proclaim
tulikuwa na hili wazo kipaumbele kutangaza
that the hour of his judgment has come.
kwamba saa ya hukumu yake imekuja.
That the hour of his judgment has come.
Kwamba saa ya hukumu yake imekuja.
Of course, we must teach people to fear God and give glory to him.
Ni kweli kwamba tunapaswa kuwashawishi Bwana kumcha Mungu na kumtukuza.
But in a special way, right now,
Lakini kwa namna ya pekee sasa
our message must be urgent because we do not have any more time.
ujumbe wetu unapaswa kuwa wa haraka kwa sababu hatuna muda tena.
The hour of his judgment has come.
Saa ya hukumu yake imekuja.
And yesterday we learned about a partner,
Lakini jana tulijifunza juu ya kushirikiana.
that we are better together.
Tuna kwamba ni tu bora tukiwa pamoja.
Jesus had sent 70 disciples,
Yesu alikuwa ametuma wale 70.
and if he could have sent everyone to every city,
Lakini hawa 70 kama wangelipelekwa katika miji 70,
at once Jesus could have reached the 70 cities.
kwa mara moja Yesu angelikuwa ameifikia hiyo miji 70.
But he said no, and he sent them two by two.
Lakini akasema hapana, akawapeleka wawili wawili.
Why to 35 cities, Jesus?
Kwa nini? Kwa nini kwa miji 35 Yesu, wakati ambapo ungelikuwa umeifikia 70?
While he would have reached the 70 cities? But we discovered that mission must start with us.
Lakini tukagundua kwamba lakini utume unapaswa kuanza na sisi.
We must learn to acquaint to each other.
Tunapaswa kufahamiana sisi kwa sisi.
And also we learned that Jesus is the true glue to glue us together.
Yesu ndiye yuko katikati kama gundi ya kutugundisha.
That if we truly have met Jesus,
Lakini kama kweli tumemwelewa Yesu,
we'll go to God's mission together.
tutakwenda katika utume kwa ushirika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May I invite Elder Malongoza to come and say a word of prayer
Hebu nimkaribishe mzee wa kanisa, mzee Marongoza, kuja na kutupatia ombi.
as we are going to spend the remaining of our time
Wakati tunapoziangazia dakika zilizosalia,
to talk about the seventh P,
tuangalie kipaumbele cha 7
which is praise.
ambacho kinasema sifa.
Which is praise to Him,
Sifa kwake yeye, kwa ajili yake, kupitia kwake.
for Him, and through Him. Elder, may you pray for the congregation. Please, let's all stand up.
Hebu tusimame sasa wote wakati ombi linatolewa.
Tuombe.
Shall we pray?
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Thank you, Lord, our merciful God,
kutupatia nafasi nyingine ya uzima katika mchana huu.
for giving us another chance this afternoon.
Tunakushukuru pia hata kuwa na juma la pekee sana la vijana katika wiki hii nzima.
Thank you for this youth special week.
Asante, tunaomba ukaendelee kumbariki mtumishi wako ndugu Nzinya kwa kujitolea kwa kazi yako ya pekee sana.
Please continue to bless your manservant for spending his time.
Mbariki hata mtafsiri ambaye pia amekuwa karibu naye kwa ajili ya kuwezesha mipango hii kufikia hapa tulipofikia.
Even the interpreter who was also supporting him.
Tunaomba tunapokwenda kwa ajili ya somo la pekee la kutuwezesha kufikia miisho ya somo ya wiki hii,
When we go now to our last P,
gusa mshiriki mmoja mmoja pamoja na vijana wetu kwa ujumla.
touch every soul and every young people who is here.
Tunaisikiliza sauti ya Roho wako Mtakatifu kupitia kwa mtumishi wako uliyemwandaa ili tukaweze kupata uvuvio wa pekee kuyafanya maisha yetu yaweze kuwa mapya.
Listening to your spirit when your word is spoken through your manservant.
Hebu kwa muda huu mchache ambao tunakwenda kumalizia somo hili, Roho wako na aweze kuwa pamoja nasi na kutubariki katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
These few minutes when we are concluding this subject matter, please be with us in Jesus' name. Amen.
Amen.
Jude 24 through 25,
Tunaposoma katika kitabu cha Yuda 1:24 na 25, Biblia inasema,
the Bible reads, "Now to him who is able to keep you from stumbling
yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae
and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy,
na kuwasimamisha kwa utukufu wake bila mawaa kwa furaha kuu,
to God our Savior,
yeye aliye Mungu pekee,
who alone is wise,
yeye aliye Mungu wa pekee, Mwokozi wetu Yesu Kristo,
be glory and majesty,
utukufu na yeye na ukuu,
dominion and power,
uweza na nguvu,
both now and forever.
tangu milele na sasa.
Amen."
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our theme today is praise.
Leo tunaongea juu ya sifa,
That as we show up in the cities,
kwamba tunapotokezea mijini,
just like our youth motto this year,
kama ilivyo kauli mbiu yetu mwaka huu,
that we show up in the cities,
kwamba tujitokeze mijini.
that today we talk about praising,
Leo tunaongea juu ya sifa,
that as we go into our cities,
kwamba tunapokwenda mijini,
we should praise him.
kwamba tunapaswa kumsifia,
That who are we going to praise?
kwamba sisi tunakwenda kumsifia nani?
It's not us showing up.
Sisi sio kujionyesha sisi,
It is showing him whom we depend.
tunakwenda kumwonyesha yeye ambaye tunamtegemea.
It is to show him who enables us.
Ni kwenda kumwonyesha yeye anayetuwezesha
And to tell the people in our cities
na kuambia watu mijini
that could he be the Messiah?
kwamba huenda huyu ndiye Masihi, njooni muone
That come and see, he that has told me all things that I have done.
yeye ambaye amenieleza siri zangu zote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Could he be the Messiah?
Kwamba huenda yeye ndiye yule Masihi.
Could he be our Savior?
Yawezekana huyu ndiye Mwokozi wetu.
Could he be the Christ whom we have been waiting for?
Yawezekana huyu ndiye yule Kristo ambaye tumekuwa tukimsubiria.
So we praise him before the people.
Na kwa hiyo tunamsifia mbele za watu.
We give glory to him.
Tunampatia utukufu.
We give glory to him.
Tunampatia utukufu.
But all the praises are for him.
Na sifa zingine zote ni kwa ajili yake.
And all praises are through him.
Na hizi zote ni kwa kupitia yeye,
Because he works in us.
kwa sababu anafanya kazi kupitia sisi.
It is he that gives us what we should speak.
Na yeye anayetupatia ni nini tukizungumze.
So we praise him
Na kwa hiyo tunamsifia
for him and through him.
kwa ajili yake na kupitia yeye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Success.
Mafanikio.
Everyone everywhere is chasing success.
Mahali kote kila mtu anafukuzia mafanikio.
You moved out of your home and pursued your dream in hopes of success.
Unaweza ukatoka nyumbani kwako ukitembea kufuatilia mafanikio.
People get into meaningful relationship
Watu wanaingia katika mahusiano yenye maana
hoping to get into marriage
wanapokuwa wakifikiria kuingia katika mahusiano ya ndoa,
in order to build a happy partnership and homes.
ili waweze kujenga ushirika mzuri wa furaha na mji wao.
Therefore, missionaries get into the cities hoping for successful mission.
Kwa hiyo wale wamishonari wanapoingia mijini wanategemea mafanikio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As we go to preach in our cities,
Tunapokwenda kuhubiria miji yetu,
as we go and preach where God has placed us for this time,
tunapokwenda kuhubiri kule Bwana alipotuweka muda huu,
then we expect success.
tunachokitegemea ni mafanikio.
But when we succeed,
Lakini tunapofanikiwa,
let's not forget that it is God's providence.
tusisahau kwamba ni upaji wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's not because you are an eloquent speaker,
Si kwa sababu wewe ni mzungumzaji bora
and that's why people have been converted.
na ndio sababu watu wamempokea Yesu.
It's not because you are well acquainted in the Word of God.
Si kwa sababu wewe ni mbobevu katika neno la Mungu.
No.
Hapana.
Give glory to Him.
Hebu mpatie utukufu.
It is Him who works in you.
Ni yeye anayefanya kazi ndani yako.
It is Him who makes you prosperous.
Ni yeye anayekufanya ufanikiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's give praises to God.
Hebu na tumpatie Bwana utukufu.
Every good thing comes from God.
Kila kitu kizuri kinatokea kwa Bwana.
And we have Him to thank for.
Yeye ndiye tunayepaswa kumshukuru.
We have to thank Him for everything.
Tunapaswa kumshukuru kwa kila kitu.
And we have to thank Him for each one of the success that He has granted us.
Tunapaswa kumshukuru kwa kila mafanikio ambayo ametupatia.
The tangible evidence of God's work
Vitu vinavyoshikika vya kazi ya Mungu
is evident when we let Him use us.
vinaonekana bayana tunapomruhusu atutumie.
But at other times,
Lakini nyakati zingine
it may not be seen immediately.
haiwezi kuonekana haraka.
Therefore, praise God for the visible and for the invisible success.
Sasa mtukuze Mungu kwa vinavyoonekana na visivyoonekana kama mafanikio.
A lot of testimonies have been given
Ziko shuhuda nyingi ambazo zimetolewa.
of people who went to preach in a place.
Watu ambao walikwenda kuhubiri huko nje,
And you preach for 3 weeks,
wakahubiri kwa siku 21.
and then you get only one person converted.
Wakabatiza mtu mmoja tu.
And then everyone behind when they speak.
Na sasa kila mmoja aliyeko nyuma ya mazungumzo haya
And then they say this was a failure.
wanasema huyu ni mhubiri hovyo hovyo.
We have consumed God's resources
Tumetumia rasilimali za Bwana.
and no one has accepted Jesus.
Na hakuna watu waliompokea Yesu.
This was a loss.
Hii ilikuwa ni hasara.
But today we are told,
Lakini leo tumeambiwa
praise God for the many and the few who have been converted.
mshukuru Mungu kwa vingi ama vichache vilivyofanikiwa.
Praise God because you preached and no one was converted.
Mshukuru Mungu kwamba ulihubiri na hakuna mmoja aliyebatizwa.
Praise the Lord.
Mshukuru Mungu.
So we ought to thank God for what we can see with our eyes,
Tunapaswa tumshukuru Mungu kwa yale tunayoona kwa macho,
for the successes that we can touch,
kwa mafanikio yale tunayoweza kushika,
and for the successes that we cannot see with our eyes,
kwa yale mafanikio pia ambayo hatuwezi kuyaona kwa macho yetu na hata kamwe hatuwezi kuyashika,
neither can we touch. For the successes that we can feel with our senses,
ambayo hatuwezi kuyahisi hata kwa hisia zetu.
we ought to thank God for everything,
Tunapaswa tumshukuru kwa kila kitu
for what has come into our senses and what has not.
ambavyo vile vimekuja kwenye hisia zetu na vile ambavyo havijaja.
Praise the Lord for every success.
Bwana asifiwe kwa mafanikio yanayopatikana.
Success in mission
Mafanikio katika utume.
is understanding that this is the Lord's work
Hii ni kujua kwamba hii ni kazi ya Mungu.
and we are to go where He leads
Twapaswa kwenda kula anakotaka, anakotuongoza
and what He commands.
na kila anachoamrisha.
Success is obeying Christ
Mafanikio ni kumtii Kristo
and leaving the results to Him.
na kuyaacha mafanikio kwake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If God sent you to a place,
Na kama Bwana amekupeleka mahali fulani,
your obedience to go to the place,
wewe tii uende kule kwa eneo.
and that's what we count as success.
Na hiki ndicho tunachokihesabu kama mafanikio.
And that's what the heaven counts as a success.
Na hiki ndicho mbingu zinachokihesabu kama mafanikio.
Don't care about the results.
Wewe usijali juu ya matokeo.
Only the Lord knows.
Yeye Bwana ajua.
This week we also learned that we ought to scatter the seeds.
Wiki hii pia tumejifunza kwamba kazi yetu ni kutawanya mbegu.
Just scatter the seeds.
Wewe tawanya mbegu, yeye Bwana atafanya zikue kama anataka zikue.
The Lord will make them grow if He wants them to grow. But your success is just your obedience to what God has commanded.
Wewe lako ni utii kwa kila anachoamrisha.
Do not care about the results.
Wewe usijali juu ya matokeo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because it is God's work
Kwa sababu ni kazi ya Mungu.
And God's work ought to be done in God's way.
Kazi ya Mungu yafanywa kwa namna ya kimungu.
It is His providence that has permitted it.
Ni upaji wake ambao unakuruhusu
That has permitted that let these people accept this message.
kwamba watu sasa na wapokee ujumbe huu, au watu hawa wasipokee ujumbe.
Or let these people not accept this message. It is just God's providence.
Ni upaji wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So why should you feel inferior?
Wewe wawezaje kujisikia chini
That I am not a good preacher
kwamba mimi si mhubiri mzuri,
because I have preached and no one has been converted.
kwamba nimehubiri na kwamba hakuna aliyebatizwa?
Remember, this is not your mission.
Kumbuka, hii si utume, si kazi yako, ni kazi ya Bwana.
This is God's mission. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God does not count the numbers.
Ye Bwana hahesabu namba,
He counts the quality of people.
anaangalia thamani ama ubora wa watu hao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why he had 70 cities to convert.
Na ndio maana alikuwa na miji 70 kuhubiri,
But he sent them to 35 cities
lakini yeye akawapeleka kwa miji 35.
because he looks for the quality and not the quantity.
Yeye yuajali ubora na si wingi wa vitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So no mission that is God's and is a failure.
Na nataka niwaeleza hakuna utume ambao ni wa kimungu na umeshindwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As we are going to conclude this subject matter,
Tunapoelekea mwisho wa somo la leo,
may I invite the praise team to come forward.
hebu niwakaribishe wale waongozaji wa nyimbo kuja mbele.
And they'll sing for us song number 68 from Swahili Hymn book.
Wao watakuwa wakiimba ule wimbo 68 kutoka nyimbo zetu za Kiswahili.
But as they take their places,
Wanapochukua nafasi zao,
may I encourage you, dear brothers and sisters,
hebu niwatie moyo ndugu zangu na dada.
that take this challenge.
Hebu chukua changamoto hii.
Write down everything you have learned
Hebu andika kila kitu ulichojifunza
and the testimonies you may have
na shuhuda ambazo unaweza kuwa nazo
about your experience through this week.
juu ya uzoefu wako wiki hii.
Take private time to praise God
Hebu pata muda wako binafsi kumshukuru Mungu
for all the successes that you have written on your paper.
kwa yale mafanikio yote uliandika kwenye karatasi yako.
Then praise God with your fellow students
Na sasa umtukuze Mungu na wanafunzi wenzio
and your local community
ndani ya jumuiya yako
for the success you have had.
kwa yale mafanikio ambayo umeyapata.
And praise God
Na mshukuru Mungu zaidi sana
far more for the successes that you expect from Him.
na yale kwa yale mafanikio unayoyategemea kwake.
And that's how we thank God for the visible successes
Na ndivyo tunavyomshukuru Mungu kwa yale mafanikio yanayoonekana ambayo umeandika kwenye karatasi yako
that you will have written on your paper, and for those that you expect from Him.
na yale ambayo unayategemea kutoka kwake.
And I am telling you, keep on anticipating.
Na ninawaeleza wote kwa namna tunavyofikiri.
Keep on anticipating
Wewe endelea kutegemea,
that the Lord will have them done
Bwana atayakamilisha kwa muda wake.
in His own time, because God is the faithful provider.
Yeye ni mtoaji.
May I invite you to arise from your seats
Sasa tusimame kutoka vitini mwetu na tuimbe pamoja
and sing together song number 68.
wimbo namba 68.
Praise team.
Ijapo pepo kali za vuma, mwamba ni pekee Bwana, yaisha elemea. Tusimame imara katika mwamba, mwamba
Our dear Heavenly Father, thank you for such a time as this.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa muda mzuri kama huu.
Thank you for the message that you have sent us through this week.
Shukuru kwa ujumbe ambao umetuletea ndani ya wiki hii.
Behold, we have heard from you.
Tazama, tumesikia kutoka kwako.
Help us to conduct ourselves according to what you have taught us this far.
Tusaidie kuyatenda yale yote ambayo umetubeba hadi umbali huu.
And today we praise you
Na leo tunakusifu
for all the visible benefits that you have given us
kwa mafanikio yanayoonekana uliyotupatia,
and for the invisible benefits that you have granted us in the future.
kwa mafanikio yasiyoonekana ambayo utaendelea kutupatia huko mbele.
We thank you and glorify your name.
Tunakushangilia na kulitukuza jina lako.
May everyone who gathered here be blessed.
Yeye yeyote aliyekusanyika hapa, hebu na abarikiwe.
May the viewer online be blessed.
Wale wanaotutazama kule kwa mitandao ya kijamii wabarikiwe.
This is our prayer.
Na hili ndilo ombi letu katika jina la lenye nguvu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
Second stanza, praise team.
Nitetee